Unajua wakati tulikuwa tuko Nairobi huko, unajua siasa ni kazi ngumu. I'm telling you, siasa ni kazi ngumu sana. Wakati nilikuwa Nairobi, mimi sikufika Malava, nilikuwa naangalia TV. Nilijua Panyako ameenda na hii kitu. Wakati nimesikia Ndakwa ametangazwa, niliongeza chai kwa kikombe nikasema, dunia ni ngumu hii. Dunia ni ngumu. Siasa huwezi kujua bada. Wakati nimeona Panyako analia kwa police station, nikasema hii kitu atapata. Vile amelia, hii kitu atapata. Hii kitu imeenda. Jioni nimefika nyumbani nikawakisha TV. Nikijua Panyako ndio mbunge. Naona Malava results inaingia tingling, Ndakwa juu, tingling, Ndakwa juu. Nikamwambia bibi yangu weka ugali juu ya meza. Naona mtu ya broadbase amechukua hii kitu, weka ugali juu ya meza. Mimi nilijua Panyako ndio anachukua. Lakini siasa ni ngumu, huwezi kujua. Kura iko kwa roho ya watu, si haiko kwa mdomo ya watu. Mtu anakuambia tuko na wewe, wewe ndio unaenda. Anaingia kwa polling station peke yake, anaandika Ndakwa. Na anapanguza mdomo, anatoka nje kama hakujui. Anasema wewe, no, Panyako ndio anaenda. Hii ndio siasa. Siasa sio kanisa. Watu wa kanisa ndio wanasema ukweli. Mtu ya siasa ni mtu muongo kabisa. Ni conman. Sasa tusipeleke siasa hivyo. Mimi Malava ndio imenifundisha siasa, Malava. Saa hii siwezi kuongea juu ya mtu ati atashinda mpaka kura ihesabiwe. Saa ile imehesabika, kura imetangazwa, ndio najua nani ameshinda na nani ameanguka. Hey. Mpaka Panyako amesema mimi safari hii ndio siku yangu ya mwisho kusimama. Sitaki kuwa kama Raila kuanguka. Yeye hajui Raila alipitia nini. Yeye hajui. Sasa hii ndio ameona. Niliona video akizungusha akisema sitaki kuwa Raila kusimama kila sana kuanguka. Mimi safari hii nikianguka, ndugu yangu utaanguka mara sita. Sio mara nne, mara sita. So enda polepole na siasa. Siasa ni kazi ngumu. Na kwa nimeona hapa vile anaimba na wamama, nimeshangaa. So siasa ni ngumu, tusipeleke haraka. Uongozi inatoka kwa Mungu. Mungu ndio anaamua nani anakuwa kiongozi, sio sisi. Roho ya Mungu ndio inaingia kwako asubuhi, inakutuma kwa polling station, inasema enda pigia mtu fulani kura. Kweli au uongo? Sasa Barasa aombe Mungu pia. Roho Mtakatifu ingie kwa roho ya watu, watu waende wapigie kura. Otherwise, Roho Mtakatifu itaingia kwa roho ya watu iende kwa Elsie Muhanda. So tuachie hii Roho Mtakatifu vile Mungu atamtuma, si namna hiyo? Hapo ndio nimewachia. Hiyo ndio ilikuwa kuhubiri yangu leo ya hii kanisa. Nitarudi siku nyingine tena kuhubiri, nieleze nyinyi vile Roho Mtakatifu amesema.